Shukuru sana, na yeye ndio kinara wa nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa kina mama wenzangu, tayari viongozi wetu wengi wameshaanza kutoa angalau majiko ya nishati safi ya kupikia. Tuendelee kuelimishana ili tuweze kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hili ambalo anatuelimisha sisi wananchi wake. Niliona angalau sisi kama UWT tuyaseme haya kwa sababu sisi ndio tunaonufaika zaidi. Tuendelee kumuombea ili kusudi aendelee kututendea mengi zaidi ya haya ambayo anayafanya.
Balaa, kila aina ya misukosuko,
Amin. Amin.
kwani yeye ni kama mti na sisi ni kama vivuli. Kwa kuwa yeye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hapo hapo ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Siku zote mti ukinyooka, basi kivuli kinakuwa kimenyoka. Kwa hiyo tuna kila aina ya wajibu wa kumwombea Mheshimiwa Rais, na kumwombea yeye ndio kujiombea sisi, na kuliombea taifa ndio kujiombea sisi. Tumeona dua zinafanyika sehemu tofauti, kila kona, kila mahala, na hata jana Ijumaa tumefanya dua hapa msikitini kujiombea sisi, lakini kuiombea nchi na kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwaombea viongozi wote, hata nyinyi mliohudhuria. Lakini juzi tulikuwa na dua kule Dar es Salaam katika busati la Mtoro katika usiku wa Lailatul Qadr, na kila kona makundi na watu maalum wanamwombea Mheshimiwa Rais. Ukiangalia tofauti na zama zingine, kwa research yangu ya kipekee na tafiti niliyoifanya, nimegundua rais huyu anaongoza sana kuombewa dua, dua za siri na dua za dhahiri. Hivyo ni mantiki kubwa kama Waswahili wasemavyo, kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Ukifanya mazuri makubwa utakuwa wewe ni kimbilio la watu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, jubilatil qulub ala man ahsana ilayha, mioyo siku zote imeumbiwa kumpenda yule anayezifanyia wema, wa bughdhu ala man asaa, na kumchukia yule anayeudhi moyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo hizi dua zinazofanyika kila kona, kila mahala, kwa hiari ya watu wenyewe kumwombea Mheshimiwa Rais na kuliombea taifa, ni dalili kwamba kuna mazuri ambayo yanafanywa na mama yetu huyu Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana watu wanavutika, wazidi kumwombea Mungu ili azidi kutufanyia yale mazuri zaidi, lakini aimarike ili azidi kuimarisha nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona umuhimu wake na nafasi yake ya kipekee ya kuwa yeye ni mtu wa watu wote, lakini amekubali kuwa mtumwa au mtumishi wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa unyenyekevu wake, wema wake, hekima zake, busara zake na ukarimu mkubwa aliokuwa nao, na Mwenyezi Mungu inshallah amzidishie kila la kheri.
Amin. Amin.
Kwa hivyo niombe kwa baraka ya muda huu, tukiwa katika kumi la mwisho, kumi la baraka, kumi la itqu minan nar, kumi lenye kheri zote, kumi ambalo limesheheni mema na matukufu ambayo yamelifanya kumi hili kuwa ni bora kuliko ni makumi yote. Kwanza ndio kumi lililoshuka kitabu kitukufu cha Qur'an. Qur'an imeshuka katika kumi la mwisho, tena katika usiku wa Lailatul Qadr. Lakini kumi ambalo lenyewe limebeba ule usiku wa cheo Lailatul Qadr inapatikanika kumi la mwisho, lakini ndio kumi lenye ibada kubwa ya zakatul fitri. Kwa hivyo niwapongeze sana kina mama wanawake wa UWT kwa jambo kubwa hili ambalo leo mnaendelea kufuatilia toka mlipoanza kujoin na sisi hapa Masjid Gaddafi. Nadhani ni mwaka kama sio wa pili sasa watatu, ikifanya kumi la mwisho. Na kuna kipindi hapa tunamaliza kufuturu tu mwezi unaonekana, nadhani ilikuwa mwaka jana, tukawa tunapiga takbira za nini zaidi.
Hii ni kuonyesha jambo lenu lina baraka, na nyinyi mnaofanya mnafanya kwa nia njema na moyo mwema, na nyinyi mna mapenzi makubwa na kiongozi wenu wa chama chenu, lakini kiongozi wa nchi yetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hivyo jambo lenu hili ni jema, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na muendelee kutenda wema. Kwa hivyo kwa yale mema anayotenda Mheshimiwa Rais, mazuri mazuri ya kuunganisha watu, kutokuwa na ubaguzi wa dini, dhehebu, kabila wala rangi ya mtu, ana haki ya kuombewa dua kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema, man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, atakaye kufanyieni jambo jema mlipeni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, mkitopata cha kumlipa yule aliyokutendeeni wema, kuboresha taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuleta maendeleo katika kila nyanja, kila kona, kumfikia kila Mtanzania aliyopo mjini na hata vijijini, huduma za kijamii kuenea. Huyu mama ana haki ya kuombewa Mungu sana kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi niombe sote tusome sura tatu. Sura tatu hizi zenye siri kubwa, sura ambazo hazina kaf lakini zenyewe ni kafia, zenye kutosheleza kila aina ya jambo. Kisha tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwombea Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia vile vile kuliombea taifa letu na kujiombea sisi wenyewe na kuwaombea nyinyi mliosababisha dua hii ya leo, mama zetu wa UWT kwa kazi kubwa mlioifanya, na nyinyi Mwenyezi Mungu akulindeni, akuhifadhini, ajalie mdumu mdumu kama ilivyodumu Ramadhani na kama mlivyodumu kulifanya jambo hili hapa hapa ni kwenu, insha Allah.
Amen. Amen. Amen.
Bisiri al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.